Kando na hayo, hospitali ya JM Ol Kalou iliyoko kaunti ya Nyandarua imezindua chumba kitakachotumika na wafanyikazi wa kike kunyonyesha watoto wao hata wakiwa kazini. Uzinduzi huo ambao ulifanikishwa kupitia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Nyandarua na mashirika ya Care Kenya pamoja na lile la Gain utasaidia kuhakikisha akina mama wanaendelea kuwanyonyesha watoto wao hata baada ya kurejea kazini. Akina mama huwa wanahimizwa kuwanyonyesha watoto wao haswa katika miezi 6 ya kwanza kutokana na virutubishi muhimu vilivyoko kwenye maziwa ya mama na ambavyo ni muhimu katika kinga na ukuaji wa mtoto.
We are launching the CNAP and also the lactation room for our staffs and also for our community. The intention of this room is to act as a model for other working spaces within the county, because within Nyandarua we have a lot of flower farms and other working spaces, and this will act as a model to encourage them to do the same in their spaces for them to support the breastfeeding.
We've been working with the county government here in the on the Nutritional Action Plan. They've been taking the lead on it and been very collaborative with all the different partners in the county, and it's a great pleasure to be here and presenting that today.
This is a very impressive program and we are so much grateful, and ni kama mnatu encourage tuendelee kupata.
Tunashukuru kwa sababu serikali ya kaunti hii imeamua kuwa mfano bora ili kufungua chumba hiki ili watoto wetu wanaozaliwa, watoto wachanga waweze kunyonya kwa wakati na kupewa maziwa ili wawe na afya njema.
Na wakati huo huo, wakazi wa eneo la Galili